UPENDO ninaopata Yanga sijawahi kuupata kwingine, ni maneno ya kiungo Stephane Aziz Ki, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga. Stephane Aziz Ki amefunguka kuhusiana na mustakabali wake klabuni hapo ambapo amefichua kuwa timu nyingi zinamfuata zinatafuta saini yake, lakini malengo yake ni Yanga. Akizungumza na Azam TV baada ya kumalizika kwa mchezo mechi dhidi ya Tabora United, Aziz Ki amesema kwa sasa malengo yake ni Yanga. Ni kweli timu nyingi zinamtafuta, upendo anaopata hapa upendo ninaopata hapa sijawahi kupata sehemu nyingine yoyote, nina furaha sana hapa, lakini tusubiri msimu uishe, tutazungumza kuhusu mkataba. Huku ikieleza kwamba mpaka sasa Aziz Ki hajaweza kusaini mkataba wowote na klabu ya Yanga, hivyo wakati msimu huu unaishia. Hivyo kwa maelezo yake ni amedai kwamba uache kwanza msimu uishe ndipo naweza kuzungumzia kuhusu mkataba. Kwa upande wake kwenye sherehe za ubingwa Aziz Ki alidai kwamba yeye bado yupo Yanga, huku Harmonize naye akimwambia kwamba naomba aendelee kubakia Yanga kwa kuwa Yanga ni mahali ambapo yeye anapapenda. Kwa maelezo yake Aziz Ki aliweza kuzungumza kwamba yeye ni mtu ambaye anapenda sana kuipambania timu na sio kujipambania kivyake. Hivyo kwa sasa anachokipambania ni timu yake ya Yanga ambayo kwa sasa imetwaa ubingwa wa ligi wa NBC Premier League kwa mwaka 2023 2024. Hivyo na kudai kwamba ataangalia kwa kuwa kuna timu nyingi ambazo zinamhitaji. Katika timu ambazo zinamhitaji za hapa ndani na za nje ni pamoja na Simba Sport Club. Simba Sport Club ni timu ambayo inafukuzia saini yake ili aweze kusaini na kuitumikia klabu hiyo ya Simba ambayo ni mwenyeji wa mitaa ya Msimbazi. Lakini kwa upande wake Aziz Ki amethibitisha kwamba yeye bado hajasaini mkataba wote Yanga na wala hajasaini, hajakubaliana na timu yoyote, kwa kuwa timu nyingi zinamtafuta ili aweze kusaini mkataba na kuweza kuitumikia. Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye ameweza kuitumikia Yanga na kupata mafanikio makubwa zaidi kwenye timu yake hiyo ya Yanga.